Habari za muda huu, mpendwa mtazamaji wa Lwinda TV Media, popote ambapo unatufuata ulimwenguni. Matumaini yangu wewe ni mzima afya popote ambapo unasikia na kufata matangazo haya. Tunapenda, tunakujali kwa sababu unakuwa pamoja nasi kila wakati na kutunga mkono katika kazi hizi za kukusambazia habari pote ulimwenguni. Sisi tunapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo tunaendelea kukupeperushia matangazo haya kila kukicha. Tunakuomba usiwe na kosa kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare kazi hizi ili wengine wao wanapata habari zenye uhakika na zenye kutoka sehemu tofauti tofauti pote duniani. Na kukaribisha rasmi kuweza kufata taarifa habari kwa ufupi ya siku ya leo. Jeshi la taifa FARDC yakomboa kijiji cha Muramvya na kuangusha helikopta ya RDF. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na wanamgambo wanaojulikana kama Wazalendo limetangaza kufanikiwa kuikomboa kijiji cha Muramvya kilichopo katika maeneo ya juu ya wilaya ya Fizi mkoani Kivu ya Kusini. Hatua hii imetajwa kuwa mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya makundi ya waasi yanayoendesha shughuli zao katika eneo hilo. Katika operesheni hiyo ya kijeshi, tukio muhimu ilikuwa ni kuangushwa kwa helikopta ya kijeshi ya ulinzi ya Rwanda ya RDF, jambo lililokatiza kabisa msaada wa anga wa maadui uliokuwa wakipambana na jeshi la taifa FARDC. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, mapigano makali yalitokea kabla ya kurejeshwa kwa udhibiti wa Muramvya, kijiji kilichopo katika eneo la Bijombo. Baada ya ushindi huo, jeshi la taifa FARDC waliendelea kuimarisha operesheni zao ili kuyadhibiti maeneo mengine yenye uwepo wa makundi ya waasi. Msemaji wa operesheni za kijeshi Sokola ya pili katika ukanda wa Kivu ya Kusini, Lieutenant Mdogo Mbui Kalonji Rigen alisema kwamba baada ya vikosi vyetu kuikomboa kijiji cha Muramvya, tuliangusha helikopta RDF iliyokuwa imekuja kusaidia wanajeshi hao waliokuwa wamezingirwa huko Minembwe. Aidha, jeshi la taifa FARDC imeripoti kuwa kuna ongezeko la waasi wanaojisalimisha. Asubuhi ya Jumapili tarehe 5 Aprili mwaka 2026, wapiganaji 13 kutoka makundi ya waasi ya M23 na Twirwaneho walijisalimisha kwa hiari katika eneo la Mikenge tarafani Fizi. Kila mmoja wao alikabidhi bunduki aina ya AK-47 kwa jeshi la serikali kulingana na taratibu rasmi ya kujisalimisha. Kwa mujibu wa uongozi wa kijeshi, hali hii inaonyesha kudhoofika kwa uongozi ndani ya makundi hayo ya waasi. Pia wanaamini kuwa hatua hii inaweza kuhamasisha wapiganaji wengine waliobaki kuachana na vita na kurejea katika maisha yao ya kawaida, jambo litakalosaidia kurejesha rasmi na utulivu katika eneo la Kivu ya Kusini. Ni hapa tumefika mwisho wa taarifa zetu hizi kwa ufupi ambazo tumekuletea siku ya leo kutoka kitengo bora hichi cha matangazo cha Lwinda TV Media. Kuwa pamoja nasi kila kukicha ili unapata habari zenye kuaminika zaidi.